Zaburi 34 mstari wa 17 hadi 19. Zaburi 34 mstari wa 17. Zaburi 34, Zaburi 34 17 hadi 19. Hebu iweke vizuri, maana nimetoa kabisa. Naomba ile kubwa. Zaburi 34:17, Biblia inasema, nasoma katika jina la Yesu. Walilia naye Bwana akasikia, akawaponya na taabu zao zote. Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo, nao waliopondeka roho huwaokoa. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wako, nikiwaleta watu wote wanaosikia injili hii na mafundisho haya na neno lako la uzima. E Bwana, wabariki wote sasa na mapenzi yako. Roho wako Mtakatifu ashuke akatusaidie kutafakari na kuweza kujua zaidi, e Bwana, ili kwamba tuweze kuendelea mbele katika maisha haya, katika wokovu huu, katika jina la Yesu Kristo. Uwe nasi Bwana, tunakualika. Barikiwa kila mmoja atakayesikia na kupokea maandiko haya matakatifu katika jina la Yesu Kristo na mikononi mwako, amina. Somo letu nasema acha kuvunjika moyo, Bwana atakupigania, au usivunjike moyo, Bwana atakupigania. Bwana atakupigania, usivunjike moyo. Walilia naye Bwana akasikia, akawaponya na taabu zao zote. Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo. Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo, nao waliopondeka roho huwaokoa. Nao waliopondeka roho huwaokoa. Huwaokoa. Kuvunjika moyo maana yake nini? Kuvunjika moyo maana yake ni ahadi mbalimbali ambazo mwanadamu anaweza kuwa nazo akitegemea, akitumainia alivyokuwa ametegemea, kumbe havikuwa vyenyewe. Ahadi mbalimbali alizokuwa mwanadamu anategemea, inawezekana mtu alikuwa ameokoka akadhani kwamba sasa nakwenda kuwa tambarare, akakuta baadaye kuna majaribu na mambo mengine, lakini hayo Biblia inasema kwamba yasikutoe kwa Mungu, usivunjike moyo. Lakini inawezekana umezaliwa kwenye familia kubwa yenye uwezo, iliyosoma sana au yenye utajiri mkubwa, lakini mara tu ulipoanza maisha ukaolewa au ukaoa, wakakutelekeza, wasikusaidie chochote, wakasema ujifie mwenyewe au ujitafutie mwenyewe. Lakini leo Bwana anakuambia hivi kwamba atakupigania, acha usivunjike moyo.
Amen.
Lakini yawezekana pia ulisoma ukitazamia kwamba utapata kazi baada ya kumaliza chuo kikuu, na vibumu pia ulipata, ulisoma kwa bidii yote, ila baada ya kumaliza umekaa mitaani, kila unapokwenda kufanya majaribio au kufanya testi mbalimbali za kwa ajili ya kazi inashindikana, inakataa. Hiyo inakuvunja moyo. Lakini Bwana Anakwambia acha kuvunjika moyo, kwa sababu Bwana atakupigania. Kwa hiyo kuvunjika moyo ni ahadi mbalimbali ambazo hazijatimia. Inawezekana uliolewa au ulioa ukidhani kwamba ukifika tu utafika unabeba mimba au mke wako atabeba mimba. Sasa imechelewa. Jioni ya leo au siku ya leo Bwana anakuambia kwamba usivunjike moyo, acha kuvunjika moyo, Bwana atakupa. Nawezekana uliona mchumba akipita mtanashati na alikuwa ameajiriwa sehemu nzuri, lakini baada ya kuolewa ukaona kwamba kazi ikawa hakuna baada ya kuoa. Sasa maana yake usijihesabu kama una bahati mbaya, hapana. Usivunjike moyo, Bwana atakupigania, Bwana atakuongoza. Inawezekana ulianzisha kanisa sehemu, na ulipoanzisha kanisa sehemu watu walijaa sana waliposikia, lakini walipokaa na wewe waliona kama vile wewe ni mtu ambaye huwawezi kuwaongoza. Sasa umebakia na watu wachache sana. Naomba usivunjike moyo, Bwana atakuletea watu wengine. Lakini sio hilo tu, inawezekana kuna watu uliwategemea ukawasaidia kwamba nao watakusaidia. Ulipokuwa umeishi uliona kwamba niwasaidie watu mwanzoni ulipokuwa nacho. Sasa pale ambapo umeishi sasa hela zimekwisha, na sasa wale watu wamekukimbia. Sasa Yesu anakwambia usivunjike moyo, Bwana atakupigania, Bwana atakuongoza, Bwana atakupigania, Bwana atakuongoza, atakuwezesha. Na vitu mbalimbali ambavyo hata sijavitaja, inawezekana vimekuvunja moyo. Yawezekana mtu unaona sura yako ni nzuri, lakini haupati mchumba wa kukuoa, unapata wa kupoteza tu. Sasa hapo unavunjika moyo, unasema sasa sijui itakuwaje. Bwana anakwambia kwamba vumilia, vuta subira, wa kwako yuko nyuma anakuja, na siku yoyote utaolewa wakati wowote. Baada ya kusema haya, ninaitwa Mchungaji Wilson Buda Magwinya, askofu msaidizi wa jimbo la Dar es Salaam. Nafikiri kwa utangulizi huo tutakwenda pamoja. Inawezekana kuna jambo lako ambalo kati ya hayo niliyotaja yanakwenda kukusaidia, unakwenda kuvumilia, maana Yesu Kristo anakwambia acha kuvunjika moyo, atakupigania na kukusaidia. Sasa dawa au suluhisho, jilinde sana kuongezeka kwa hali hiyo. Jilinde sana, jilinde sana, jilinde sana. Kitu cha kwanza cha kufanya, wale watu uliowategemea, ile kazi uliyoitegemea, wale watu uliowasaidia, maisha aliyotangulia yalikuwa mazuri, baadaye imekuwa imebadilika. Naomba utoke huko, usitegemee tena mwanadamu. Biblia inasema katika Yeremia kwamba amelaaniwa mtu amtegemeaye mwanadamu, maana mwanadamu anakufa na kuisha, lakini amtegemeaye Mungu amebarikiwa, kwa sababu anamtegemea Mungu, ndiyo kimbilio lake katika maisha yake yote. Na jitahidi sasa kuwapenda adui wale uliokuwa unaona kwamba ni makatili au ni watu usiowapenda. Hebu wapende kwanza. Hata wale uliowasaidia wasipokusaidia, basi hebu wasamehe, wasamehe. Mambo ya kuacha, ondoa uchungu moyoni mwako, ondoa uchungu, ondoa uadui na uwapende watu hao, ili Mungu naye akusaidie. Tusome kitabu cha Wakolosai 3:19. Waraka wa Paulo kwa Wakolosai
Wakolosai
sura ya 3 na mstari wa 19.
Na mstari wa 19.
Ndiyo.
Tasoma katika jina la Yesu. Wakolosai 3:19.
Kolosai 3:19.
Ninyi waume wapendeni wake zenu.
Hapana, hapana, hapana. Nenda Kolosai 3:6,
Wakolosai 3:6.
4:6, 4:6.
Wakolosai 4:6.
Ehe.
Maneno yenu yawe na neema siku zote,
Ehe.
yakikolea munyu, mpate kujua jinsi iwapasavyo kumjibu kila mtu.
Jinsi Kila mtu unapokuwa umekata tamaa, usiropoke ropoke ovyo ovyo, usifyatuke fyatuke, usije ukajibu vibaya ukaonekana siku hizi ni mkali toka alipofilisika, siku hizi ni mkali toka ndoa ilipovunjika, siku hizi ni mkali toka mambo yalipokuwa mabaya. Nataka nikwambie hivi, watu wajifunze kwako kwa sababu hii. Kolosai 3:15 na 10 hadi 16. Kwa sababu hii soma.
Kolosai 3:15 hadi 16. Mkichukuliana na kusamehana. Kolosai 3:15. Na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja.
Ya Kristo, Ndiyo mlioitiwa.
Tena iweni watu wa shukrani.
Ndiyo.
Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu, katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za Roho, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu.
Ndani yenu. Sio kuvunjika moyo huku
Mstari wa 17.
Na
kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Mstari wa Amen.
Asante sana, asante sana. Ndugu zangu wapendwa wangu, amani ya Kristo iamue vyovyote ulivyo. Amani ya Kristo iamue moyoni mwako, ndiyo ulioitiwa katika mwili mmoja. Tena uwe na shukurani kwa kila jambo. Ayubu amekuelekeza na kufundisha kwamba shukuruni kwa kila jambo. Alipokuwa amepata majeraha makubwa na madonda makubwa yuko jalalani, alimwambia mke wako, tupate mema tu peke yake, tusipate na mabaya. Yakija kutokea usivunjike moyo, mwambie Bwana asante kwa haya yaliyotokea. 16 anasema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi. Ni kweli kabisa, ukipata matatizo na majaribu, kama hujawahi kukaa ndani ya Kristo, itakuwa vigumu, utasambaratika, utavunjika moyo, utaharibikiwa. Lakini leo Bwana kuambia usivunjike moyo. 17 nakwambia, na kila ufanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Wengi sana wametegemea wanadamu, na mnajua Yeremia aliandika akiwa nabii akasema kwamba amelaaniwa mtegemee mwanadamu ambaye amefanya mwanadamu kuwa tumaini lake. Wengi wametegemea wale waliowasaidia kwamba nao watakuja kuwasaidia. Mbaya zaidi, wanategemea waliowasomesha kwamba nao wakipata kazi au kibarua au vihela watawasaidia. Kwa hiyo akili zao zote zimekaa kwa wale, na mimi nakutoa huko, akili yako ikae kwa Yesu, nguvu zako zikae kwa Bwana Yesu, uwezo wako na fikira zako na imani yako vyote vikae kwa Yesu. Mungu atakusaidia, Mungu atakupigania, Mungu atakuongoza. Kila kitu kikae kwa Yesu. Yesu ndio kimbilio letu. Sasa chochote utakachokufanya, anasema kila ufanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana, lakini zaidi sana Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu kwa yeye.
Kwamba asante Bwana Yesu, kwa kuwa wakati huu ningevunjika moyo, lakini sasa umenitia moyo, nami naishi vizuri, naishi maisha matakatifu. Najua haya yatapita tu, yana mwisho. Nani alimjua Ayubu kama atakuja kuwa mzima tena? Nani alimjua Ayubu kuwa atakuja kupata watoto tena? Nani alimjua Ayubu kwamba atakuja kuzaa watoto wengine wazuri zaidi? Nani alijua Ayubu kama atapata mali tena? Kumbe Bwana huwawekea, Bwana atuwekea. Majaribu yanapokuja, Bwana hutuhifadhi na hutuwekea. Na ndiyo maana nasema kwamba Bwana yuko karibu na kila mtu, Bwana yuko karibu na kila mmoja wetu, kwamba mtu yeyote Bwana yuko karibu naye. Rumi 12 mstari wa 16 hadi 21. Uangalie Warumi 12.
Warumi 12
Usiweke uadui.
Mstari
Warumi 12:16 hadi 21. Usiweke uadui kwa wale ambao wamekuvunja moyo. Usiweke uadui kwa wale waliokuvunja moyo. Andika vizuri. Usiweke uadui kwa watu ambao wamekuvunja moyo, bali wasamehe 7 mara 70. Warumi sura 12.
Tasoma katika jina la Yesu. Mpatane nia zenu ninyi kwa ninyi. Nitarudia. Mpatane nia zenu ninyi kwa ninyi. Msinie yaliyo makuu, lakini mkubali kushughulishwa na mambo manyonge.
Msinie yaliyo makuu,
Msiwe watu wa kujivunia akili. Mstari wa 17. Msimlipe mtu ovu kwa ovu.
Ndiyo.
Angalieni yaliyo mema machoni pa watu wote. Kama yamkini kwa upande wenu mkae katika amani na watu wote. Mstari wa 19. Wapenzi, msijilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu.
Ndiyo.
Maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi, mimi nitalipa, anena Bwana.
Ndiyo.
Mstari wa 20. Lakini adui yako akiwa na njaa mlishe, akiwa na kiu mnyweshe, maana ufanyavyo hivyo utampalia makaa ya moto kichwani pake.
Kabisa kabisa.
Mstari wa 21.
Basi. Mwimbaji mmoja, soma 21.
Mstari wa 21.
Nitamweleza mwimbaji mmoja.
Usishindwe na ubaya, bali uushinde ubaya kwa wema.
Usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema. Bali ushinde ubaya kwa wema. Mwimbaji mmoja alitokea nchini Kenya, aliimba maneno ambayo tunayajua na wote tunayafahamu kwamba ombea adui yako aishi siku nyingi, ili unapobarikiwa ajionee mwenyewe. Hapo sio kuvunjika moyo.
Amen.
Alisema ombea adui yako aishi miaka mingi, ili utakapokuwa unabarikiwa ajionee mwenyewe. Wale wanaotegemea kwamba watakusaidia, wewe wasaidie. Ndicho alichokuwa anaeleza Paulo hapa. Adui mlishe, mnyweshe, mvishe, kila kitu msaidie, na wewe usiendelee kukwazika. Mwimbaji mwingine wa hapa Tanzania aliimba wimbo akasema, watu wana maneno, wana maneno mengi, kwamba usiwajibu wanadamu, usiwajibu. Wengine wana maneno, wacha waseme, mwishowe watachoka. Jamaa akamwita mtoto wake, akamwita wacha waseme. Hiyo ni misemo ya kizamani, ilikuwa kwenye kanga moja ya Kenya ya Mwembe Tayari. Tulikuwa zamani, tulikuwa tuna enzi tunaoa, tulikuwa tuna ilikuwepo kanga inayosema wacha waseme. Kwa hiyo naye alimwita mtoto akamwita wacha waseme, wakichoka watanyamaza. Mimi nakwambia hivi, usivunjike moyo na kuanza kuwasema watu na kuanza kuwalipiza kisasi, bali wape Coca-Cola wanywe, wape Pepsi wanywe, wape biskuti wale, wape chipsi kuku wale, wape mayai ya kukaanga wale, wape samaki pamoja na pweza wale. Sisi watu wa pwani tunajua hicho kitu. Nilipokutana na mtu mmoja sehemu fulani, nilimpeleka sehemu ya chakula, nikamwambia ale vizuri, kula vitu vizuri sana, maana na wewe ni mwanaume kwa kweli, unanitukana na wewe ni mwanaume. Hata kama hukunitukana live moja kwa moja, lakini nilisikia sema na wewe ni mwanaume, kula kwa na mimi nazidisha upendo, uone ambacho mimi ninacho zaidi yako. Kwa hiyo ombea adui yako, adui yako mtwishe makaa, mlishe, akiwa na kiu mpe maji, mnyweshe adui yako huyo huyo. Usianze kulipiza kisasi, maana Bwana atakuja kulipiza kisasi mwenyewe. Bwana atakuja kulipiza kisasi mwenyewe. Kwa hiyo wapendeni adui zenu, msiwe na uchungu, waacheni. Efeso 4:26 na 31. Waraka wa Paulo kwa Waefeso sura ya 4 na mstari wa 26.
Nitasoma katika jina la Yesu. Mwe na hasira ila msitende dhambi.
Mwe na hasira,
Ila msitende dhambi.
Hasira ruksa, ila sasa usitende dhambi.
Jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka.
Kwa kweli.
Wala msimpe ibilisi nafasi. 28.
31.
31. Uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya.
Yaondoke kwenu, Na ubaya wote uliopo.
32.
31 mwisho.
Amen.
Ndugu zangu wapendwa wangu, usipande kitu chochote ovu kiovu, usilipize baya kwa baya, usiwe na uchungu moyoni, epuka kuwa na uchungu. Paulo anasisitiza, Yesu anasisitiza uwe na upendo. Vaa upendo wa Yesu, vaa upendo wa Kristo, vumilia yote, vuta subira, muda sio mrefu Bwana atageuza uteka, utakuwa juu. Vuta subira, una haraka ya nini? Vumilia tu wewe, Yesu atakupigania, moyo wako utakuwa safi. Korinto wa kwanza 13:4 na 7. 4 hadi 4 utaruka utaenda 7. Tuangalie upendo huo.
Wakorinto wa kwanza sura ya 13 nitasoma mstari wa 4 alafu naruka nasoma wa 7.
Vaa upendo, Ndiyo.
Upendo huvumilia,
Upendo huvumilia,
hufadhili, upendo hausudu,
fadhili, upendo hausudu,
upendo hautakabari,
upendo hautakabari,
haujivuni. Mstari wa 7.
Ndiyo.
Huvumilia yote,
Upendo huvumilia yote, upendo huamini yote, upendo hutumaini yote, Upendo hustahimili yote.
huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Mstari wa 8.
Hapana.
Amen.
Ndugu zangu wapendwa wangu, upendo unavumilia, upendo unaonekana kwamba unafadhili. Upendo pia hauhusudu, hauabudu mambo ya ovyo. Upendo hautakabari, haukubaliani na ujinga. Upendo haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake mwenyewe. Upendo Huvumilia mateso yote, kuvunjika moyo. Upendo unakusaidia pia, upendo wa Kristo huamini yote. Upendo huamini yote, upendo hustahimili yote. Kwa hiyo tunaposema acha kuvunjika moyo, Bwana atakusaidia. Ni kweli Bwana atakusaidia kwa sababu ya upendo. Paulo anasema niacheni, nimebeba chapa za Kristo. Maana upendo umeumbika ndani yake. Mtu ambaye upendo umeumbika ndani yake ana chapa za Yesu, anatembea pamoja na Yesu, anaishi pamoja na Yesu. Mwenye chapa za Yesu anaishi kama Yesu, anatembea na Yesu, anaishi maisha ya utauwa, anavumilia yote, anaamini yote, hata akikwazwa hakwaziki, anawasamehe 7 mara 70.
Amen.
Ndivyo anavyofanya. Kwa hiyo wale waliokwisha kuwa na upendo huamini yote, huvumilia yote. Ndiyo maana amesema hivi, suti yako, dera lako, vazi lako liwe vazi linaloitwa upendo. Mabaka yawe uvumilivu, mabaka yawe uaminifu, mabaka na rangi rangi zake ziwe uvumilivu na kuamini yote yaliyopo na kustahimili yote na kutumaini yote. Rangi zake ziwe hizo, rangi za upendo, mabaka mabaka ya upendo yawe adabu, furaha, yawe uvumilivu, yawe kutumaini. Hayo ndiyo yawe mabaka mabaka yanayojulikana kwenye nguo ya upendo ambayo utakayoivaa katika maisha yako, katika maisha yako, katika maisha yako. Hilo ni jambo la tatu. Jambo la nne, usiogope, Mungu yuko pamoja nao. Usianze kuogopa kwamba uko peke yako, kwamba Mungu amekuacha, ndiyo maana unavunjika moyo. Mungu yuko pamoja na wewe. Mungu atakulinda, atakuhifadhi, atakusaidia, atakuwezesha, atakuinua. Hebu tuone Isaya 41:10 hadi 13. Isaya nabii, mwandishi wa Isaya, kitabu cha unabii 41, Isaya 41, Isaya 41 mstari wa 10 hadi 13.
Isaya 41 mstari wa 10 hadi wa 13. Usiogope,
Amekataa kabisa, akasema usiogope.
kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu.
Ndiyo.
Mstari wa 11. Tazama, wote walioona hasira juu yako watatahayarika na kufadhaika.
Ndiyo.
Watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia. Utawatafuta
Utawatafuta wala hutawaona tena.
Utawatafuta wala hutawaona tena. Wale wapiganao nawe watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa, wale waliofanya vita juu yako. Kwa maana mimi Bwana Mungu wako nitakushika mkono wako wa kuume, nikikuambia usiogope, mimi nitakusaidia.
Kabisa kabisa. Asante sana.
Amen.
Asante sana. Maandiko ya Biblia yanatueleza Mungu anasema usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Atulia pale, usiogope wewe unayevunjika moyo, kwa maana mimi Mungu niko pamoja nawe. Mungu yuko pamoja na wewe, usiogope. Kaa mkao wa utulivu, usiogope na usifadhaike, kwa maana mimi Mungu wako nitakutia nguvu. Acha usifadhaike, wewe uliyevunjika moyo usifadhaike. Nasema usifadhaike tena, narudia kwa mara nyingine tena, usifadhaike wewe ambaye ulivunjika moyo, kwamba Mungu huyu Mungu wa mbinguni anasema nitakutia nguvu. Atakutia nguvu, utakuwa na nguvu kubwa na uwezo mkubwa na mamlaka kuu. Alafu anasema nitakusaidia. Kusaidia maana yake kukutia nguvu, kukusaidia tena katika shida yako yote. Mahali pale ulipopungukiwa atakusaidia, mahali pale ulipokataliwa, mahali pale ulipovunjika moyo, mahali pale ulipokuona kwa umedharauliwa, mahali pale ulipokata tamaa, atakusaidia. Nitakusaidia. Mahali pale ulipofadhaishwa mpesi, atakusaidia ili usifadhaishwe. Lakini kubwa zaidi, atakushika, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Mkono wa kuume ni mkono wa kulia, tena wa haki. Maana yake atakuwezesha mshirika, ataniwezesha mchungaji, atatuwezesha ninyi waenda mbinguni, atawezesha mataifa yote, atakusaidia katika vita ulivyo navyo, atakusaidia katika matatizo ulio nayo, atakusaidia Bwana Mungu katika shida, taabu ulizonazo, atakusaidia, atakuongoza, atakuwezesha. Tazama, wote walioona hasira juu yako watatahayarika na kufadhaika, waliokususa, waliokukimbia wote, wale waliosema hamna lolote yule, wale waliokubeza wote, wote watageuza uteka wao kama wale jamaa zake na Ayubu. Watahayarika, maana yake watahangaika, watafadhaika, watahangaika hangaika, watakuwa na matetemeko makubwa. Wale walioona hasira juu yako wote watatahayarika, wote watafadhaika, wote watatikisika, wote watasuasua, wote watafedheheka kama wanavyofedheheka sasa. Wale waliokuonea shida, wale walioshindana na wewe watakuwa si kitu, wataangamia. Kwa kuwa washindanao na wewe watakuwa si kitu, watakuwa si kitu, watakuwa si kitu. Wale washindanao na wewe watakuwa si kitu, kwa sababu watakuwa si kitu kwa sababu umeangukia upande wa Bwana, umeangukia upande wa Mungu, umeangukia upande wa Kristo, umeangukia upande wa Roho Mtakatifu, umeangukia upande wa nguvu ya Mungu. Na mahali popote ambapo panatakiwa ni kwamba usiogope. Bwana atakuwa pamoja na wewe, Bwana atakuongoza. Bwana, hawa jamaa wanaokutesa watakuwa hata simu hawakupigii tena. Walikuwa wanakudhihaki, hawatakudhihaki tena. Namba zako watazificha wenyewe, wataacha kukupigia, maana wanaona aibu. Wanaona aibu kwa sababu wakikupigia watakwambia nini?
Wakati walikuwa na kudhihaki, hawana cha kukwambia, maana ni aibu kubwa. Bwana amegeuza uteka, Bwana amekurudia, Bwana amekutafuta wewe ulikokuwa unahangaika, Bwana amekusimamia vizuri. Kwa hiyo usifadhaike, moyo wako uinuke. Ni majaribu kidogo tu uliokuwa umepitia, ila wanadamu hawajui, shetani hajui kama ni majaribu kidogo tu. Shetani yeye anakuja mzima mzima, wanadamu ambao wamerudi nyuma wote wanakuja wazima wazima, lakini Bwana yeye kuna muda wa asubuhi anasema kila kitu kina majira yake. Katika Mithali, katika Mhubiri sura ya 3 mstari wa 1, kila kitu kina wakati wake, wakati wa kulia, wakati wa kucheka, wakati wa kutupa na wakati wa kuokota. Kwa hiyo kila kitu kina muda wake. Kuna muda ambao utapata mateso, lakini kuna muda ambao mateso hayatakuwepo tena. Kuna muda ambao watakuchukia kila mtu, lakini kuna muda ambao kila mtu atakupenda. Lakini kuna muda ambao utaumizwa sana, lakini kuna muda ambao utafurahi sana. Wale waliokuchukiza wanatafuta namna ya kukufurahisha sana, angalau mara mbili yake au mara mia yake, ili wakufurahishe, uwafurahie na wewe pia. Na bado tunaendelea kukumbuka kwamba Mungu huyu tuliyemwamini na Yesu tuliyemwamini, yeye hasahau kama sisi tunavyosahau, yeye hazeeki kama sisi tunavyozeeka, yeye achoki kama tunavyochoka sisi, bali yeye ni Mungu wa upendo. Na ndiyo maana alimwambia Yakobo watulie, Waisraeli watulie, Watanzania watulie, wa Mbweni watulie, wa Dar es Salaam watulie, Afrika watulie, dunia nzima itulie. Utawatafuta wala hutawaona wale wapiganao nawe. Ni kweli kabisa, wale wapiganao nawe utawatafuta, hutawaona. Kwa Israeli zamani hata sasa tunajua ni mziki mkali, lakini sisi ni Israeli ya pili kwa sababu ya imani, tunamwamini Mungu. Kwa hiyo yale matatizo yote tulionayo sisi au yanayotupata sisi, anasema tusivunjike moyo kwa sababu ya hayo matatizo yaliyoko ambayo tuliyaona mwaka jana, mwaka huu hatutayaona. Ambayo tuliyaona mwezi jana, mwaka huu mwezi huu hayatakuwepo. Ambayo tunaona mwezi huu, mwezi kesho hayatakuwepo. Biblia inaeleza wazi ya kwamba utawatafuta wala hutawaona wale wapiganao nao, wale washindanao nawe, wale ambao wana visasi na wewe. Tena wao ndo watalala chini uwakanyage wewe. Watakuwa si kitu, watakuwa si vile, watakuwa si mabosi wako tena. Wewe ndio utakuwa bosi wao, wewe ndio utakuwa bosi wao, wao watakuwa si mabosi wao tena. Uteka unapokubadilika, wewe utakuwa bosi wao, wao watakuwa ni watumwa wako, watakutumikia wewe, maana Bwana amegeuza uteka, watakutumikia wewe. Kwa hiyo usiogope, Bwana yuko pamoja na wewe, Mungu yuko pamoja na wewe, Mungu atakupigania. Mungu yuko tayari kukusaidia mahali popote, utaona si kitu. Watakuwa kama kitu kisichokuwa, yaani hawataeleweka eleweka, hawatakuwa na mbele wala nyuma, mara watajikanyaga wenyewe, watajichanganya wenyewe katika maisha yao. Lakini wewe, tumesoma kule mwanzoni kwamba wewe wasamehe tu, sala ya 70 wasamehe katika Mathayo sura ya 6 mstari wa 14 na 15, wasamehe na wewe usamehewe. Marko 11:25 na 20 hadi 26, kwamba samehe na Baba yenu wa mbinguni atakusamehe na wewe pia makosa yako, wewe wasamehe tu. Warumi 12 mstari wa 16 hadi 21, wape chakula tu, wape kinywaji, wewe wakarimu tu, wewe wabebe, wapende, wewe Zidisha kwao upendo, zidisha kwao amani, zidisha kwao furaha, waseme vizuri, wataje vizuri kwamba hapa nilipofika fulani alinifikisha, fulani alinifikisha, fulani aliyeniinua. Hata kama watu wanajua kwamba fulani alifanyia figisu, lakini wanasema hapa nilipofika fulani ndiye ameniwezesha. Hata kama wanajua kabisa kwamba hajakuwezesha wewe, na Mungu anajua kabisa, lakini anasema watangulizeni wenzenu huku mkiwatanguliza wenzenu. Kwa hiyo watangulizeni wenzenu ili mambo yaweze kwenda vizuri. Watangulizeni hao wabishi, hao watata, watangulizeni mbele. Biblia inasema kwamba watakuwa kama si kitu kisichokuwa, kama kitu kisichokuwa. Wale waliofanya vita juu yako watakuwa si kitu. Hawa wangelijua wasingefanya vita juu yako, wangelijua wasingesema yale maneno, wangelijua wasingeonyesha ile tabia, wangelijua kama Bwana yupo pamoja na wewe wasingefanyia zile figisu. Kama wangelijua wasingefanya yale, wala wasingefanya yale. Kama wangelijua, nasema tena, kama wangelijua wasingekufanyia yale, wala wasingekudhihaki. Kama wangelijua ya kwamba Ayubu atatoka tena jalalani awe mzima, wasingesema kwamba ni mwenye dhambi, wasingesema kwamba ni Mungu amempiga, wasingesema kwamba Ayubu ni mkorofi, wasingesema. Kwa hiyo sasa wanajuta. Kwa nini wanadamu wanasema? Kwa nini wanadamu wanakutesa wewe? Kwa nini wanadamu wanitesa mimi? Lakini Bwana yupo karibu kukusaidia, yupo karibu na wewe. Acha kuvunjika moyo, Bwana atakupigania. Kwa maana mimi Bwana Mungu wako nitakushika mkono wako wa kuume, nitakushika mkono wako wa kuume. Wale walioshikwa juu ya mkono wa kuume wameona nguvu, nguvu iliyowasaidia, nguvu iliyowainua, nguvu iliyowaongoza. Wameona hao, Mungu amewasaidia, Mungu amewapigania hao watu. Nakushika mkono wako wa kuume, nikwambia Mungu usiogope, mimi nitakusaidia. Ni Mungu huyu huyu anasema nitakusaidia, na kweli ananisaidia, na kweli anatusaidia, na kweli atawasaidia, na kweli atatusaidia wote, atawaongoza wote, atawezesha wote. Isaya 43 mstari wa 2 na wa 5. Hapo tunaona kitu kingine tena ambacho tunaongezea hapo, ambacho Bwana amesema pia. Isaya 43 mstari wa 2 na wa 5.
Nitasoma katika jina la Yesu.
Kuna kitu kingine kiko kizuri pale kwa ajili yako.
Upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakuangu. Amen. Nitarudia katika jina la Yesu.
Amen.
Upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Maana mimi ni Bwana Mungu wako, Mtakatifu wa Israeli, Mwokozi wako. Nimetoa Misri kuwa ukombozi.
5 ile.
Nimetoa Kushi na Seba.
5.
5.
5.
Usiogope, maana mimi ni pamoja nawe.
Usiogope.
Nitaleta wazao wako toka mashariki, nitakusanya toka magharibi.
Asante sana. Siogope. Bwana anasema upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha.
Amen.
Uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Bwana akiwa upande wako, acha kuvunjika moyo.
Amen.
Acha kukata tamaa.
Amen.
Acha kufikiria madhaifu.
Amen.
Acha kufikiria kujinyonga.
Amen.
Acha kufikiria kuachika.
Amina.
Acha kufikiria mambo ya
Amina.
Acha, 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 acha.
Amen.
Upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugarikisha.
Amen.
Hata kama ni mvua hii ikionyesha leo, bado Bwana atakusaidia.
Amen.
Utabaki umesimama imara.
Amen.
Simama imara, usitikisike, na uendapo katika moto hautateketea. Tumeona Shadraka, Meshaki, Abednego, tumeona Danieli hakumezliwa na simba, Shadraka na Meshaki na Abednego moto haukuwagusa. Tumeona mzee Yohana walipomrosti wale Wayahudi wale walipomrosti na Warumi wale walipomrosti katika nchi ya Roma na nini, hakufa, alibaki hai. Ni ukweli kwamba Mungu yuko na wewe. Hata mimi nimeona Mungu yuko na wewe. Hata mimi nimeona Mungu yuko na mimi. Hata mimi nimeona Mungu yuko na wao wanaomtafuta usiku na mchana.
Amen.
Hata mimi, hata watu wengine tumeona, tunaendelea kuona, hatutateketea hata tukiingia katika matatizo ya moto, wala mwali wa moto hautatugusa, hautatuunguza katika jina la Yesu Kristo. Mungu aliyekutoa dhambini, akakutoa kwenye shida zile, bado atakutetea, atakusimamia, atakuongoza, atakupigania. Mungu huyo huyo ndiye atakaye kuinua. Mungu huyo huyo ndiye atakaye kupendelea. Waraka wa kwanza wa Petro 2:9. Waraka wa kwanza wa Petro 2:9. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 na mstari wa 9.
Tasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Bali ninyi ni mzao mteule,
Bali ninyi ni mzao mteule,
ukuhani mwa kifalme,
kuhani wa kifalme, taifa takatifu,
taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu,
watu wa miliki ya Mungu,
mpate kuzitangaza fadhili zake, yeye aliyewaita mtoke gizani, mkaingie katika nuru yake ya ajabu.
mpate kuzitangaza fadhili zake kabisa kabisa, katika nuru. Bwana ninyi ni mzao mteule waenda mbinguni.
Amen.
Moto hautawateketeza ninyi waenda mbinguni.
Amen.
Maji hayatawagharikiisha ninyi waenda mbinguni.
Amen.
Watu wakikudharau, wale wale waliokudharau wale wale watakaa chini, watalala, utawakalia juu. Wale ambao walikuwa wanakudhihaki utawaongoza wao.
Amen.
Utawaongoza, utakuwa juu yao.
Amen.
Utawasaidia walikuwa juu yao, juu yako, lakini wewe ndio utakaye. Mungu huyu ndiye anayesema. Mungu ndiye anayesema kwamba wewe kuhani wa kifalme. Kwa kweli Mungu amechagua kuwa taifa la watakatifu, taifa lenye nguvu, taifa linalomjua Mungu, taifa ambalo Tanzania hii mnaiombea, wanaiombea wacha Mungu wote. Sisi ambao tumekamilishwa na yeye, tumetiwa nguvu na yeye, tumeshaambiwa tusiogope ndani ya taifa la Tanzania. Mungu atakuokoa na kukulinda na mabaya yote. Lakini Mungu neema yake na nguvu yake inayohitajika kukabiliana na hali zote mbaya na nzuri itakuwa pamoja na wewe.
Amen.
Yeye ndiyo chanzo cha amani. Yeye ni chanzo cha amani. Katika ile Isaya 9:6, yeye Mungu Bwana, yeye mwana wa Mungu aliye hai Yesu Kristo ni mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele. Maongeo yake hayatakuwa na mwisho. Atakuokoa na kukulinda. Bwana atakusaidia.
Atakuongoza. Lakini kubwa zaidi, Bwana yuko karibu na wewe. Katika Zaburi ile 34 tuliyoanza nayo mstari wa 17 hadi 19. Katika ile Zaburi 34 tuliyoanza nayo, unakumbuka kwamba Bwana yuko karibu na wewe. Bwana yuko karibu na wewe.
Zaburi
Anzia 15. Zaburi 34.
Zaburi 34
mstari wa 15 hadi 19.
Mstari wa 15
hadi 39.
Hadi 19. Tasoma katika jina la Yesu. Macho ya Bwana huwaelekea wenye haki.
Macho ya Bwana huwaelekea wenye haki.
Na masikio yake hukielekea kilio chao.
Kilio chao masikio yake hukisikia sikia nyumba fulani ya mtumishi wake ina matatizo, kwa hiyo kusikia kilio chake.
Uso wa Bwana ni juu ya watenda mabaya.
Ghadhabu pamoja na hasira kali, uso wake Mungu ule anauelekeza sana kwa watenda mabaya na waovu,
aliondoe kumbukumbu lao duniani,
ili aliondoe kumbukumbu la kila mtu ambaye hampendi duniani.
Walilia naye Bwana akasikia,
Walilia naye Bwana akasikia,
akawaponya na taabu zao zote.
Akawaponya na taabu zao zote.
Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo,
Bwana yuko karibu na sisi
na waliopondeka roho huwaokoa.
Kabisa kabisa.
Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote.
Mateso ya mwenye haki ni mengi,
lakini Bwana humponya nayo yote.
Ni kweli kabisa.
Mstari wa 19 nimefika. Niendelee wa 20.
Hapa.
Amen.
19. Ndugu zangu wapendwa wangu, tumeona ya kwamba Bwana ni mwema na Bwana yuko pamoja na kila mmoja wetu. Kazi yetu kubwa tunayoombwa ni kuvumilia, ni kumwita Mungu, kumwita Yesu katika maisha yetu yote, kumwita, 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 kumwita Mungu katika maisha yako, kumwita Mungu katika maisha yetu, kumwita Mungu katika maisha tuliyonayo. Tumwite Mungu kwamba kiukweli Bwana huinua, Bwana huua, Bwana anatutangalia na anajua makusudi yetu na anajua mwanzo wetu kabla ya anajua mwisho wetu kabla ya mwanzo wetu, hata kabla hatujakuwepo duniani. Katika Isaya alisema kwamba Mungu anajua mwisho wetu kabla ya mwanzo wetu, anajua. Kwa hiyo atatusimamia, atatusaidia. Wote ambao wanahangaika atawatetea, hata waacha wahangaike, bali atakuwa pamoja na watu hao. Hatuzuii ndege kupita juu ya vichwa vyetu, lakini tunazuia ndege kuweka viota kwenye vichwa vyetu. Ndege hatuwezi kumkubalia aweke viota kwenye kichwa changu, lakini tunazuia ndege kuweka kwenye kichwa changu, ila kupita juu siwezi kuzuia. Lazima ndege apite, lazima apite. Hatuzuii kusikia masimango na matusi na vitimbi vya watu, lakini Mungu atawanyamazisha wote.
Amen.
Ambao wamekuwa wakitusumbua.
Amen.
Ambao wamekuwa wakitusumbua.
Amina.
Mateso yale uliyokuwa unayapata mwezi huu mwanzoni, mwezi kesho utakuwa umepona.
Amen.
Hautakuwa na mateso kama yale.
Amen.
Nami ninaamini wazi kwamba hupaswi kuvunjika moyo, kwa sababu Kristo atakuwa na wewe. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana hufanyaje? Humlinda nayo. Bwana humuhifadhi, Bwana huwalinda, Bwana hutulinda, Bwana hutuongoza, Bwana hutuwezesha, Bwana hutupigania. Bwana ndo heshima yake, kazi yake ni kubwa, ni kutuondoa katika shida, katika dhiki, kutupigania katika matatizo, katika shida mbalimbali tulizo nazo sisi. Bwana hutuondoa huko mateso mbalimbali yanayopokuja kwetu, Bwana hutupigania hayo. Haya yote pamoja na wingi wake tutayakanyaga kupitia jina la Yesu.
Amen.
Kupitia uwezo wa Mungu tutayakanyaga. Mungu wetu na atubariki katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, yaani Yesu Kristo. Amina. Mtakatifu mwenye nguvu, uketie mahali pa juu, umesema.